Vile vile I think kuna swali hapa na ni swali muhimu sana ambalo linahusu watoto. Kwa hivyo kuna binti mwingine ambaye I think sitataja majina, lakini kuna binti amenitext hapa kwenye WhatsApp na yuasema mtoto wake yuakohoa, kitu cha kwanza, na nilivyomuuliza kuwa yuko na joto, yuatokwa na kamasi, akasema yuatokwa na kamasi na yuko na joto. Kwa hivyo bado hajampeleka hospitalini. Now, ikija katika masuala ya watoto, the most important thing ambayo mimi huwa na advice watu ni kuwa mtoto wako akiwa na joto ama akianza kulia, yuatapika ama yuharisha, ni vizuri umpeleke hospitalini. Na kupanda kwa joto kwa mwili wa binadamu hata kama sio mtoto kunaweza ashiria vitu vingi sana, but most common things ambazo huwa inaashiria ni infection. Na infection inaweza kuwa ya bacteria, inaweza kuwa ni viruses, kwa sababu pia kuna a lot of viruses ambazo zipo. Kuna mafua ya kawaida, that is rhinitis, rhinovirus, kuna mpaka kuna virusi vingi ambavyo vipo ambapo mara nyingi vinaweza kumaffect mtoto. Now kama mtoto wako amekuwa affected na let's say mafua, rhinovirus, mara nyingi huwa atakuwa na joto, atatapika kidogo, headache na itaisha. Lakini kama ni bacterial infection ni hatari sana, na bacterial infection inaweza fanya ukampoteza mtoto wako. Kwa hivyo ikiwa joto la mwili la mtoto wako limepanda na tuseme labda iwatapika ama hali chakula ukijaribu kumnyonyesha ama ukijaribu kumlisha chakula hali, then ni vizuri sana utembelee hospitali, na hiyo itasaidia kuweza kubainisha whether yuko na infection ama amekula kitu ambacho ni kibaya na kadhalika. Kwa hivyo that is very important. I think hilo ni jibu kwa swali la yule binti. Mpeleke mtoto wako hospitalini na usisubirie hadi labda apoteze fahamu ndo uanze kukimbizana naye.